Unyama ni mwingi sana, karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani. Uko nami hapa Msanuaji. Leo nakutana na mabi mkubwa, madada wazuri sana, umependeza. Habari zenu kwanza, nianze wapi? Nianze hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Umependeza sana.
Asante.
Tukuite nani vile?
Beatrice.
Beatrice.
Yeah.
Aha, dada hapa.
Poa tu.
Uko poa?
Ndio.
Unyama ni mwingi.
Kawaida yangu.
Na upande wa pili?
Ah, mimi niko poa tu lakini naitwa kwa majina naitwa Oprah Maunyama.
Okay. Bi mkubwa pale.
Ah, mimi niko poa ila naitwa Oprah Mabrandi.
Oh, from a brand.
Yeah.
Eh bana, hii ni crew ya Mavixen ambao tumewazoea sana hapa nyumbani, lakini leo nimewakuta wako kitofauti sana, umevaa kimama mama vile kama tunaenda sijui kuoa sijui kuolewa nini, hata kama sielewi elewi. Hebu nianzie kwa bi mkubwa hapa. Leo mnakuja kwa muonekano tofauti, hii ni kwa nini? Inatokana nini au kuna kitu gani ambacho kinaandaliwa hapa?
Tupo location tu.
Location. Ni wimbo ambao una ujumbe gani au unahusiana na kitu gani?
Watu wimbo wenyewe tu sijaelewa vizuri. Yaani ndio kusikia sasa sijafuatilia sana kivile. Ndio.
Na ni wimbo wa nani?
Ah, sijui kama P-Boy na KYZZO Boy.
Kondo akwambia natakiwa mvaa kimama mama.
Kama kawaida. Leo ni siku yetu leo.
Unyama ni mwingi sana.
Yeah.
Beatrice, ni kitu gani ambacho unazingatia kabla kuingia location?
Hey. Kwanza cha kwanza nazingatia muda na mashati pia.
Sawa. Kiatu chako bei gani?
Nini kiatu? Hii kiatu hapa na kimetoka kwa bei kali kwanza, 40,000.
40.
Ya, kwa bei ya Kongo sio hapa kambini.
Nyumbani huko. Kwa dala 40, maana kuna tumia dala.
Nyumbani. Ya, ya dara 40.
Nguo hiyo hapo, yani kuanza kununua mpaka kushonesha kwa fundi na vitu vingine, bei gani?
Nguo yenyewe 25. Malipo yenyewe 10,000 tu. Ya.
Kwa sio bei sana kidogo.
Yeah, sio bei sana.
Hiyo makeup
Makeup 5,000, 6,000 ila maji ya kawaida 6,000.
ambayo umeweka wewe.
Hii hapa ndio hiyo hiyo hivyo ambayo nakwambia.
Kwa tukijumlisha hapo ni tunapata hela fulani.
Ya.
Ukienda juu
Juu 30.
30. Hesabu haraka haraka kama vile 100 hivi na pumbavu ambao umeanguka hapo.
Ni 100,000 tu.
Hongera sana.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Unyama ni mwingi. Wabe mkubwa inakuwaje?
Safi.
Kinyonge sana.
Hamna, kawaida tu.
Changamka basi kidogo.
Mbona changamka sana tu.
Unyama ni mwingi sana.
Sana tu.
Sasa mimi naanza chini bana. Kiatu chako bei gani?
20,000 tu.
Na ikizidi bei gani uweze kununua kiatu?
Ah, 5,000 siwezi nunua kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo naanza kama 20,000 kwenda mbele.
Yeah.
Okay. Nguo yako bei gani?
30,000.
Pamoja na mashono.
Hamna, mashono 35,000.
Kwa hiyo tukiweka hapo ni 65.
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Sana mimi mwenyewe maunyama.
Wewe mwenyewe unyama.
Yeah.
Sema unyama ni mwingi unyama.
Yaani unyama ni mingi sana tu.
Aha, juu. Hilo ni wigi.
Yeah.
Bei gani?
Ah, hii 40,000.
40.
Yeah.
Tukichukua 20, 65, 40, 125. Hongera sana.
Asante.
Makeup yako?
Makeup 20,000.
20,000.
Yeah.
Huyo mshikaji wako ambaye anakuweka makeup ni mtu ambaye uko naye kwenye kimkataba au tu unamuita mshikaji njoo niweke, anakuja tu anakuweka?
Ah, kama hivyo yani spy ndio anajuana naye.
Kwa mkorofi hapa anakorofisha nini?
Yeah, kama hivyo tu.
Unyama ni mwingi.
Sana.
Umependeza sana.
Asante.
Mara mwisho kuvaa hivi ilikuwa ni lini?
Ni leo tu.
Leo tu. Una muda gani hujavaa style hii?
Ndipo kile kipindi nikaolewa, kuvaa tena ni kama leo tu.
Okay. Na una muda gani toka utoke kwenye ndoa?
Ah. Yaani hapo ni siri, sio mambo ya kuongea ongea mtandaoni.
Sema unyama ni mwingi unyama. Eh bana, niko na warembo sana hapa kama unavyowaona. Hawa ni matawi ya juu. Hawa ni next level. Twende hapo kwa mwisho hapa. Mambo ni gani?
Safi.
Unyama ni mwingi.
Mwingi sana.
Umependeza.
Asante.
Mimi nakupiga jumla jumla, yani juu mpaka yani chini mpaka juu unavalia shilingi ngapi?
Hapa sio kwanza nguo yenyewe ni 90,000.
90,000.
Yeah.
Eh?
Kiatu ni 25,000.
125,000.
Yeah.
115,000. Ya juu hapo.
Ah, juu tu iko kofia hapa ni 7,000 tu.
Sawa.
Yeah.
Yaani kama 100,000 hivi ni 17,000.
Yeah, ndo hivyo tu.
Umependeza sana.
Asante.
Ukiwa location ni kitu gani ambacho wako unapendelea kukifanya cha kwanza kabla hujaanza kazi yako?
Ah, cha kwanza mimi napenda kioo sana.
Kioo.
Yeah, najiangalia kwanza kwenye kioo najiona je, hapa nipo yani nipo vizuri, mtu akinitazama anasema we amependeza.
Brand kubwa.
Yeah, ndo hivyo.
Umejikubali sana.
Yeah, mimi najikubali, hata mimi najikubali sana.
Ni muda gani unafanya kazi ya Vixen?
Na muda ila sijakuwa eti na miaka miwili mitatu, hapana. Ya, nikingaliki nadhani ndo mwaka tu hivi.
Ndio mwaka.
Ya.
Ni changamoto gani ambayo umepitia kwenye Vixen mpaka hapo umefikia mwaka huu?
Changamoto ni nyingi sana, sana tu. Kwa hiyo nikianza hapa kuhesabu nadhani tutakesha. Ya, kwa hiyo changamoto ni nyingi sana kwenye kazi.
Na ni kitu gani ambacho umeweka kama vile malengo yako ya baadaye kwenye kazi yako ya Vixen?
So malengo mimi nitatoboa, nadhani Wabembe nitawakaramisha ni wazidi kukaramka zaidi. Yeah.
Eti useme kibembe kidogo.
Hivi hivyo.
Hivi hivyo?
Yeah.
Okay. Twende hapa kwa Bi Mkubwa Reji. Tuanze chini. Chini. Bei gani chini wewe kiatu?
Mimi sitoji brandi sana kivile.
Mimi nakujua,
Kiatu naona nipo kwenye bei kawaida kabisa, ndo bei yake special.
mimi nakujua wewe ujibrand, wewe unaongea ukweli yani.
40,000 tu.
40,000.
Yeah.
Nguo kununua hadi kushonesha kwa fundi
Nguo. Hii nguo yenyewe tu inauzwa kama 30,000 hivi, mashono yenyewe kwa kama 12,000.
12.
Yeah.
42. 72 hiyo ukijumlisha na kiatu.
Ndio.
Nywele zako.
Nywele. Ndio naifahamu 30,000 pamoja na kuwekwa 7,000. Ndio 37.
Hongera sana.
Asante.
Brand kubwa.
Kawaida yangu hiyo.
Wewe ni maarufu sana kwa Vixen, inaonekana wewe ndo mtu ambaye umefanya ngoma nyingi sana ukiwa kama Vixen kwenye hizo ngoma. Sawa, ni kitu gani ambacho uwaga unakizingatia ukiwa location?
Mimi cha kwanza kabisa nachokipendaga nikiwa location, naomba kwanza watu waniheshimu. Naombaga heshima zaidi kwa sababu mimi nikikaa na mtu kila mtu aga namheshimu. Kitu ambacho nakipendaga.
Ni msanii gani ambaye waga unakubali sana ukiwa naye location?
Wasanii tu aga nakubali. Yeah.
Ni wimbo gani ambao unajua huu wimbo nilifanyia kazi kubwa kabisa kuliko nyimbo zote ambazo nishawahi kufanya?
Wimbo.
Ambao unajua kwamba huu wimbo nilifanyaga kazi kubwa sana. Yaani haiwezi kupita siku hujauangalia kwa sababu ya kazi yako ambayo umefanya kwenye huo wimbo.
Ni wimbo wa kina Rock Nation na Vesimba wametuchokoza.
Amewachokoza.
Yeah.
Si umetoka hapa jana jana hivi.
Ndio.
Kwa nini ule wimbo na sio nyimbo zingine?
Ndio maana nimefanya manyama mengi.
Fanya mwenyewe mengi. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana mpaka ukafikia kwenye hatua kufanya manyama mengi kwenye ule wimbo? Maana wimbo wenyewe ni wa kibabe. Sawa, kama watu wanachana chana hivi nini. Yaani kama vile watu wanapelekeana mafumbo. Sasa wanatuambia kwamba kunafanya manyama mengi mle ndani. Ilikuwa vipi hiyo?
Mimi mwenyewe tu ni mnyama. Lazima nifanye manyama yangu.
Nyama nyama nyama.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikufurahisha sana kwenye ule wimbo?
Nitasema vyote tu vimenifurahisha. Nilipenda tu.
Nipende.
Yeah.
Leo tuko hapa na P-Boy na KYZZO Boy. Wimbo wao umewalazimisha mvae yani kimila na desturi ya Kibembe. Wamama wa Bembe mtu akivaa hivi anaonekana na heshima sana. Sawa. Hii inakupa funzo gani wewe kama wewe?
Mimi cha kwanza niheshimisha, naonekana mama. Hata tu ambao ataniona kuangalia tu muonekano wataniheshimu moja kwa moja. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Una kitu gani cha kuambia watu ambao wanakutazama kupitia BLOBO TV online, pia wa mashabiki zako wewe ambao wanakuangalia kupitia BLOBO TV?
Cha kwanza nitasema kwanza nawapenda na nitawashukuru kwa support yao na wazidi tu kunisupport kwenye kazi yangu.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Na nashukuru.
Beatrice, unyama ni mwingi.
Eh, mnyama
Wewe sio mwongeaji sana kivile.
kawaida yangu.
Ulianza lini hii issue ya kwanza kuna ni ku act kama Vixen?
Nina muda.
Kama muda gani?
Nafikiri kama sijui ni miaka 3 hivi.
Wimbo wako wa kwanza ku act ulikuwa ni wimbo gani?
Hongera.
Hongera.
Ya.
Ya Fighter Shobi hapa Timu Striker.
Ya.
Kitambo. Ilikuwa changamoto gani kwenye ule wimbo?
Changamoto nilizipata tu nyingi, nikipita mtaani. Nikipita mtaani watu wanasema eti sijui wewe binti mzuri hivyo unaenda kujishirikisha na mambo kama hayo. Kwa hiyo umejaribisha. Unaona mambo yalikuwa tu mengi, familia hivyo kunisema, lakini nikasema hapana. Haya tu ni nani, maana ni kipaji ambacho nilikuwa nishajiamulia ndo kama hivi.
Okay. Before alikuwa anasema mpaka sasa hivi watu bado wanalizungumzia hilo swala kuhusiana na hii kazi yako ambayo unaifanya.
Hamna.
No?
Wamenielewa.
Wamekuelewa. Una kipi cha kuambia kama vile ujumbe kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakiongea ila kwa sasa hivi hawakiongei tena?
Ya, cha kuambia mashabiki wangu wazidi tu kunipenda na mimi nawapenda, na wazidi kushare linki zetu au linki zangu na kunisupport na kuniscribe chat.
Okay. Unyama ni mwingi sana. Tumalize hapo kwa bi mkubwa. Bidada. Unyama sana.
Sana tu.
Ulianza lini kuwa vixen?
Kitambo.
Kitambo.
Yeah.
Wimbo wako wa kwanza ulikuwa ni wimbo gani?
Shobi na Fight moja hivi. Yaani sijui tena. Kwa hiyo ilikuwa tu ya Shobi na Fight.
Mara nyingi unapenda ku act nyimbo za aina gani?
Hapana.
Za mapenzi sana tu.
Za mapenzi.
Yeah.
Unavyoonekana kama vile mtu ambaye anapenda penda mapenzi sana, au sio?
Kama hivyo.
Nyangdi ni nani?
Hamna hiyo mada ya Nyagdi hapo, yani ishi hapo hapo. Kwa hiyo yeah.
Isha hapo hapo. Sasa hivi ni DX au?
Hamna hii. Kama hivyo, yani ishi tu hapo.
Sawa, mimi si ndo napenda kidogo nachombeza nini?
Hamna.
Sawa, haipingwi hiyo. Ni changamoto gani ambayo unaonaga hii ni kubwa sana siwezi kuisahau kwenye kazi yangu ya Vixen ambayo uliwahi kuipitia wewe?
Mimi kweli nikwambie ukweli, yani sijawahi kupata changamoto yoyote ile. Yeah.
Vipi wewe na mpenzi wako waga mind akiona wewe unafanya kazi unashika wanaume nini vitu kama na hivyo?
Hamna, yeye mwenyewe kwanza ni msanii kwanza, yeye mwenyewe anaelewa yani maana ya sana kivile ya.
Kwa hiyo inakupatia uwepesi wa kufanya mambo yako na kumaliza. Sema neno moja kwa mashabiki zako na pia wapenzi watazamaji wa Blobo TV Online.
Yaani tu mashabiki zangu nawapenda sana. Kwa hiyo poa, ndio hivyo, bye.
Unyama ulikuwa ni mwingi sana, tumefika mwisho wa hili hapa na ulikuwa nami msanuaji wa Blobo TV. Asante sana kwa muda wako na hii ni Blobo TV.
Kabisa kabisa.